Kwa jina naitwa Charles au maarufu kama Rasta, niko Raskazoni, ni bodaboda. Hii gari imetupita pale kijiweni pale hapo inapokata kona kuingia barabara ya Majengo, ilikuwa inabeba mizigo.
Sehemu gani?
Sasa ilipofika, mnaona mimi nilikuwa nyuma yake, then na mimi nilikuwa na mteja. Sasa hapo ilipofika hapo kwenye bamsi hapo kwenye kona ya pili kutoka pale Majengo barabara ya juu pale, naona kuna pipe ilichomoka ikawa inamwaga mafuta hapo mbele hapo. Naona ni ile pipe ya mafuta. Sasa kufika kwenye bamsi pale, jamaa kuangalia gari kupiga kwenye ile bamsi, gari kafanyaje? Ikaongeza spidi pale, unaona breki ndio ilifanyaje? Ilifeli pale kabisa. Umeona? Sasa kufika pale kwenye bamsi la pili, sababu kuna bamsi ya kwanza ya shule ya Elerai sekondari, alafu na hiyo hapa ya shule ya msingi. Naona ndio ikaanza kuyumba sasa. Jamaa akaona hapa kuliko nielekezee kule chini, ataenda kumaliza, ndio maana akaamua kufanyaje? Kuilazia kwenye mtaro hapo. Sasa unaona kama kulikuwa kama watu watatu kwenye bodi, kwenye hapo kwenye kibini hapo. Sasa yule mmoja naona akawa akaruka. Sasa alivyoruka hapo ndo kapigiza barabara, jamaa kaingia naye kumtaroni pale, ndo kafusha gari huko. Naona tu gari inaanza kuyumba hapo uwanjani hapo. Kuna watoto wenyewe walikuwa hapo kama wawili. Walijitahidi kukimbia kimbia na watu ndo wanaona wakakimbia kule. Ndo gari kalala hapo.
Sasa liliwezaje kuvuka ule mtaro ambapo
Sasa si lazima mwanangu mtu ujitetee wote, hata bila kutetea kuliko sasa hapa ni mteremko. Angefika kule ungefikia kilichotokea ni nini? Ndio jamaa akapiga mahesabu akasema lazima alalie tu, atafute sehemu ya kuilalia hapo mtaroni. Sababu hiyo hapo ndio ilikuwa ni mteremko mkali. Pale angeenda kusababisha vifo vingine zaidi hapo.
Kwa huyo aliyekufa alikuwa ndani, aliruka.
Alikuwa ndani kabisa. Alikuwa kwenye kibini hapo, alikuwa kwenye kibini hapo. Walikuwa wengi kama sio watatu hivi. Naona yeye ndiye akafanya kuruka. Kwa tayari naona tairi za nyuma zikampitia alivyoruka.
Dereva bodaboda, mimi nilikuwa mbele ya hii gari. Wakati mimi na kanyaga bamsi ile, gari ilikuwa nyuma yangu. Sasa wakati nakatiza pale naingia, nilikuwa naingia upande wa kule. Wakati naingia kule ndo nikasikia kishindo imegonga bamsi. Ndo nakuja kugeuka naona imehama njia. Yule bwana nikaona anajaribu kufungua mlango ili aruke. Akaruka kweli. Wakati wa kuruka ikawa sio salama yake. Gari ikahama ikaja ikaingia uwanjani huku. Watoto wa shule walikuwa wanacheza mazingira haya. Jamaa zangu hapa kijiweni na paki hapa ndo walikuwa wamepaki hapa. Nikasema Mungu, ile gari inaenda kule. Kweli Davo amejitahidi sana.
Yule dereva.
Dereva amejitahidi sana sana sana, maana ilikuwa inakuja huku. Yaani ilikuwa inakuja kupita huku, afu watoto walikuwa wanacheza mazingira haya hapa. Watoto kweli wamekimbia, wameamka wakakimbia vibaya mno. Wamekimbia kweli kwa uwezo wao.
Walikuwa wengi
Walikuwa watoto kweli wanacheza hapa wengi, wamekimbia kweli yani baada ya kuona gari imekataa kule inakuja huku. Wamenyanyuka wamekimbia kweli. Dereva naye amejitahidi kweli, amekuja kuikatisha hapo yani.
Tumeambiwa kuna mtu mmoja amefariki, ni kweli?
Ndio kweli amefariki mmoja pale.
Aliyekuwa kwenye gari, si ndio?
Ndio. Yule bwana alikuwa anataka aruke, alikuwa amefungua mlango ili aruke. Yule bwana nafikiri baada ya gari ilivyo, wakati iko speed, wakati anafungua mlango ili aruke, alianguka, alitua vibaya sana. Na gari haijamgusa ila alitua vibaya sana. Maana gari ilikuwa speed kweli.